Tunaambiwa tusidanganyike. Mazungumzo mabaya yanaleta nini? Yanaharibu tabia njema. Na ametuambia lazima tuwe na akili ya kutambua majira ya nyakati. Na hivyo anawatia moyo, amkeni, anzeni kuishi vema, acheni kutenda dhambi. Baadhi yenu hawamjui Mungu kabisa. Hii nawaambieni ni aibu. Wengine wanatembea ndani ya kanisa lakini si wasafiri wa kwenda mbinguni. Ninawatia moyo, chagua kuwa wasafiri wa kwenda mbinguni.
Amen.
Msingi wa Bwana wenye muhuri hata sasa uko imara.
Eh. Eh. Eh.
Maana anasema Bwana awajua walio wake, na tena kila litaje jina la Bwana na uache uovu.
Kabisa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake ni hii, wanakambi wenzangu, Bwana anawajua walio wake.
Haleluya.
Bwana anaelewa kwamba huyu ni msafiri, huyu ni msindikizaji, huyu ni mpiga debe, huyu ni mkwamishaji. Anajua huyu ni mwizi, huyu ni kibaka, anatujua wote. Amesema msingi wa Mungu ni imara.
Amen.
Hili kanisa ni imara.
Amina.
Amina.
Hata wapinge utatu, kanisa ni imara.
Amina.
Nasonga mbele.
Korinto wa kwanza 6:9 kwenda 11.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu
Au hamjui ya kuwa wanakambi ya kwamba wadhalimu hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu?
hawaurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike.
Anasema msidanganyike wanakambi wenzangu.
Washerati hawaurithi ufalme,
Washerati wote wamo kwenye kundi lile, hawarithi ufalme wa Mungu.
wala waabudu sanamu,
Wale wote wanaoabudu sanamu, waliofanya Mungu kuwa wa pili, anasema na hao hawataurithi ufalme wa Mungu.
wala wazinzi,
Wale wote ambao ni wazinifu hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala wafiraji,
Hao wote wafiraji hawarithi, wala walawiti hawarithi.
ndio wala wevi,
Wala wezi wote wa zaka na sadaka hawamo kwenye urithi huo.
wala watamanio,
Wala wanaotamani wanamuona mtu hawamo kwenye urithi huo.
wala walevi,
Wala walevi wote wanaolewa ovyo hawamo kwenye urithi huo.
wala watukanaji,
Wala watukanaji hawamo kwenye urithi huo.
wala wanyang'anyi.
Wala wanyang'anyi hawamo.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Patamu hapo. Habari za mchana.
Nzuri.
Paulo anatuambia na baadhi yetu tulikuwa katika makundi hayo, na huko ambako tulikuwa ndiko Bwana alikotuchimba akatuleta hapa. Ndiyo, endelea.
lakini mlioshwa.
Lakini mulioshwa. Haleluya!
Amen.
Amina.
Jamani, furahia hapo. Haleluya!
Amen.
Amen.
Tulikuwa huko lakini tulioshwa.
Amina.
Mlitakaswa.
Haleluya!
Amina.
Amen.
Ndio maana ikawaambia ya kwamba wewe ni chombo cha thamani. Bwana asifiwe.
Amina.
Ulikuwa huko lakini Bwana alikuosha.
Amen.
Ulikuwa haufai lakini Bwana alikutengeneza.
Amen.
Ulikuwa mkorofi lakini Bwana alikutengeneza.
Amen.
Ulikuwa jambazi lakini Bwana alikuita.
Amen.
Ulikuwa mchawi lakini Bwana alikubadilisha.
Amen.
Haleluya.
Amekuosha.
Amen.
Haleluya. Lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu.
Mulitakaswa. Mumehesabiwa haki na Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kaa ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Tulikuwa huko ndio, na ndio maana tumeitwa ndani ya kanisa. Ndio maana amekuja hapa. Tathmini maisha yako. Usiondoke hapa ukiwa yule yule. Haina maana kuja hapa leo na ukaondoka kama ulivyokuja. Na ngoja nikwambie, ufalme wa Mungu unataka watu wanaofanya maamuzi. Na ukombozi huwa ni wa dakika moja tu. Huo uliopata dakika hiyo ujumbe, ndipo unafanya uamsho na matengenezo na kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Mathayo 15 mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu
Linasemaje? Akajibu akasemaje? Hapo hapo hapo. Kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa.
wa mbinguni litang'olewa.
Na ni kweli niwaambie ya kwamba humu ndani ya kanisa tuna ngano na magugu. Ngoja niwaambie rafiki yangu, ndani ya kanisa humu kuna mapando ya mbinguni na kuna mapando ya adui.
Ni kweli.
Kabisa.
Na mimi nakutia moyo usiwe miongoni mwa pando la adui.
Na. Amina.
Maana sema acheni ngano na magugu vikue pamoja.
Kwa pamoja.
Usiwe magugu.
Amen.
Mwambie Bwana akufanye kuwa ngano safi. Haleluya.
Na.
Na habari mbaya ni hii ya kwamba yale magugu yatakuwa pamoja, hayatatoka mpaka mwisho.
No.
Lakini angalia, kuna watu kule tumeambiwa wako nje, wataitwa kuingia ndani ya zizi hili.
Angalia, watachukua nafasi yako na utatoka.
Naam.
Na kwa naomba nikwambie, usiwe pando ambalo limepandwa na adui, uwe pando ambalo limepandwa na Baba yangu wa mbinguni.
Naam.